Ndio habari za wakati huu kwa wewe ambaye unatufuatilia OQP Community Network. Hapa ni Ezekiel na siku ya leo nimekutana na Rishiandumi. Tutakuwa tukijadiliana kifupi sana kwenye upande wa internet, namna gani internet ambavyo imekuwa inatunufaisha ama haitunufaishi hasa Watanzania na Waafrika, na tunatamani tuweze kwenda wapi, na lengo kubwa ni kuweza kujadiliana possible opportunities ambazo zinaweza zikapatikana kwenye internet na vitu tukaweza kufaidika. Sasa kabla tujaanza kuanza discussion yetu, kwa wewe ambaye unaangalia hii video, kama huja subscribe kwenye hii page yetu ya YouTube, subscribe. Kama hujatufuatilia kwenye page za Facebook na LinkedIn pamoja na Instagram, hakikisha unatufuatilia ili uweze kufuatilia maongezi mengine ambayo yanakuja kwa hapo baadaye, kwa sababu huu ni mwanzo na niwafahamishe session hii ni session ya kwanza sana kwa hii kutokea. Tujafanya session kama hii before, kwa hiyo tunategemea kuwa na session nyingine nyingi huko mbeleni, ambapo katika kila session utakuwa unapata wazo moja ambalo unaweza ukalitumia kwa ajili ya kujinufaisha kupitia internet kwa namna mbalimbali, inaweza kuwa kiafya, kimahusiano, hata na zaidi kifedha. Sasa kwako Rishiandumi, pia kama unaweza kujitambulisha kifupi, ni nani na unafanya nini, vile ambavyo utaona inafaa. Karibu.
Asante sana Bwana Eze. Kwa majina anaitwa Rishiandumi Jeremiah, ni mhandisi na nipo Tanzania, natumikia katika mojawapo ya shirika la umma la mawasiliano. Especially ninapotumika natumika sana sana upande wa network. I mean kwamba inahusika moja kwa moja na internet. Kwa hiyo ni sehemu sahihi sana kwenye hii mada. Nikiri tu kwamba nafikiri wengi hatujaweza kuexplore ili eneo la internet kwa matumizi sahihi au kwa ajili ya kupata kipato. Matokeo yake tumekuwa tunatumia kwa sana sana kwa vitu vingine, au tunaichukulia tu kwamba hii ipo kwa sababu ya vitu vingine ambavyo pengine sio vya lazima sana katika maisha yetu, na tunajikuta kwamba tunatumia muda mwingi sana especially kwenye social medias, lakini kwa ajili ya pengine kuangalia tu comments, kuangalia picha tu za watu na videos, lakini at the same time huo muda tungeweza tukautumia kugenerate kipato ambacho kingeweza kikatufikisha mahali. Mimi sitaenda specific kwenye eneo moja ambalo tunaweza tukalitumia kugenerate income, lakini naweza nikagusa maeneo mbalimbali
Sawa, itakuwa imefaa zaidi.
Ambapo mtu anaweza akafanya alafu akapata chochote. Unaweza nikagusa maeneo kadhaa kadri nitakavyoweza kulingana na ninavyoelewa na ninachokifahamu.
Sawa sawa sawa. Kabla haujaenda kwenye hayo maeneo, labda ningekukatisha kidogo. Nilitamani pia sasa kuanza kumweleza mfuatiliaji kwamba kwa nini anatakiwa azingatie sana kitu ambacho anakwenda kukiongea. Kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba kama umefuatilia historia vizuri utakuja kugundua kwamba sasa sijui kabla ya Stone Age kulikuwa kuna kitu gani, lakini kwenye historia tunafundishwa kwamba tulianza na Stone Age, alafu tukaja na kwenye Stone Age ziko kama tatu hivi, sikumbuki zimekaja, lakini ziko kama stage tatu za Stone Age, alafu kukawa kuna Industrial Age. Ukijaribu kuangalia kutoka kwenye internet utakutana pia na three ages. Wao wamezungumza Stone Age, wamezungumza kuna Bronze Age, alafu wamezungumza kuna Iron Age. Sasa my comment ambayo nataka niweke hapa ni kwamba katika kila age ilikuwa ina namna yake ambapo huyu mtu anaonekana yuko powerful especially financially, na mpaka sasa hivi mtu ambaye anaonekana ana handle vizuri finances zake ndio mtu ambaye anakuwaga the most strong person kwenye society. Sasa ukichunguza kuanzia kwenye Stone Age kipindi kile, mtu ambaye anaonekana na physique nzuri Ana skill nzuri ya kuhunt, maanake mtu hata akikutana na simba ana uwezo wa kupambana naye akamweka chini, basi anakuwa yuko kwenye opportunity nzuri ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kujikuta anajilimbikizia mali na anakuwa powerful. Na kupitia sasa, yawezekana kipindi hicho pia kulikuwa kuna hizo barter trade ambazo zinafanyika, wakiwa wanabadilishana, basi huyu mtu ambaye ana wanyama wengi, ana nyama nyingi zaidi, ndiye anakuwa powerful. Though kwa kipindi hicho jamii nyingi zilikuwa zinaishi kwa kupitia ujamaa, ambapo wanakusanya sehemu moja wanashare. Alafu baadaye sasa wakati wa introduction ya Iron Age, kipindi hicho nadhani ndipo falme nyingi zikaanza kuja, kwa sababu falme moja inaikuta ina silaha zake za chuma. Kipindi hicho ikawa mfalme anakuwa powerful kwa sababu ya maaskari, kwa sababu ya silaha na vitu kama hivyo. Na kupitia hizi wanajaribu kwenda kwa jamii mbalimbali, wanakusanya kodi, wanakusanya sijui vitu gani. Kwa hiyo hii ikawa inampa mtu power kipindi hicho. Wakati huo pia wafalme baadaye wakaja wakagundua, hapana, tunahitaji kumiliki hizi ardhi. Wakaanza kumiliki ardhi. Kwa kila mtu ambaye unaishi kwenye ardhi ambayo inamilikiwa na mfalme, unatakiwa ulipie kodi. Ikawa ni mfumo ambapo kipindi hicho, kwa hiyo kuwa mfalme na kumiliki ardhi ikawa ni jambo la msingi. Nadhani hapa wengi ndio wengi mpaka sasa hivi, hata baadhi ya Watanzania wengi bado tuko kwenye hii akili ambayo ilikuwa mwanzo mwa Iron Age, kwa sababu mpaka leo kuna watu wanaamini, bwana, ninachotaka mimi ni kumiliki ardhi. Bwana, kuna kiwanja sehemu fulani, pigana bwana upate hicho kiwanja. Kwa hiyo wako watu wengi sana ambao wamenunua viwanja, lakini baada ya kununua sasa hana chakula ndani, anakiuza tena kwa hasara mbaya zaidi kuliko hata pesa aliyonunua. Baada ya hapo tena haraka haraka, katika Iron Age hiyo ikaja Industrial Age. Kwenye Industrial Age ikaja kipindi ambacho mtu ambaye yuko very strong financially ni yule ambaye anamiliki kiwanda. Maana yake anaita watu wengine wanakuja wanamfanyia kazi, anauza, anapata profits. Yeye ndo alikuwa most powerful. Baada ya hapo sasa miaka 1990 ikaingia internet. Internet imeingia toka miaka 1960, lakini ilikuwa iko more private. Ila miaka ya 90 sasa commercial companies na vitu kama hivyo zikaanza kuingia maalum. Kipindi hicho wanasema ilikuwa ni introduction of information age. Information age unajua hatujafundishwa darasani kabisa, ila ni age ambapo iliondoa power kwenye industry, imeondoa power kwenye land ownership, imeondoa power kwenye power, imekuwa scattered randomly to whoever can access internet na akawa na mindset sahihi. Na mpaka sasa hivi tuko tunatembelea kwenye hiyo age ambapo if you have that knowledge na una mindset, una attitude ambayo ni sahihi, una uwezo wa kupiga pesa vibaya sana. Wako watu kama kina Khaby, umemfuatia Khaby kwenye internet, huyu ambaye anafanya hivi, huyo mtu hajamiliki kiwanda, hana nini, lakini sasa hivi nadhani ni one of the people ambao wana pesa nyingi sana duniani. Wako watu wanafanya comedy za kijinga sana kwenye internet, watu wako ambao tu anaweka tu dance style moja pap pap pap, video imesambaa, makampuni yanamtafuta, yanaanza kumlipa kwa matangazo, stuff like that. Kwa hiyo hii ambacho naongea hapa kitumike kama motivation ya kwamba kwa nini unatakiwa ukae chini usikilize hizi methods ama haya maeneo machache ambayo Rishiandumi anaenda kutuambia leo, alafu tutaona tunaweza kuendeleaje na discussion. Karibu Rishiandumi.
Asante sana. Asante sana Bwana Eze.
Yes.
Nitawarudisha nyuma kidogo, sio nyuma sana, lakini nafikiri kwenye kuanzia miaka ya 2019 lilivyotokea janga la COVID-19. Nafikiri wengi ni mashuhuda kwamba watu wengi walibaki nyumbani, lakini ilikuwa njia mojawapo ya transformation katika namna ya kufanya kazi, kwamba baadhi ya watu wengine walikosa kazi kabisa, lakini wengine walibaki nyumbani, kaendelea kufanya kazi akiwa nyumbani. Mimi nilipata pia fursa ya kufanya kazi nikiwa nyumbani, though haikuchukua muda mrefu, nilifanya kwa muda kidogo nikarejea ofisini, sababu kesi kwetu haikuwa kubwa sana. Ni nini ambacho kilikuwa kinatuwezesha kufanya kazi ukiwa nyumbani? Ni kupitia internet. Sasa hii inatueleza nini? Nafikiri ni ndoto ya kila mtu especially kwa sisi tulioko Afrika na Tanzania kwa ujumla, kwamba uweze kufanya kazi nje ya Afrika, uweze kufanya kazi nje ya Afrika popote, iwepo Marekani, Uingereza, Finland, whatever, uweze kufanya kazi huko. Nafikiri ni ndoto ya kila mtu, lakini pia sio kila mtu anaweza akapata fursa ya kwenda physical katika hizo nchi au katika hayo maeneo kufanya kazi. Unachotakiwa ni kuwa na ujuzi sahihi wa kukuwezesha wewe kufanya kazi ukiwa unaishi Tanzania, lakini unafanya kazi Marekani au unafanya kazi Uingereza au unafanya kazi Ufaransa na nchi nyingine yoyote ya ulimwengu. Sasa kinachokuwezesha kufanya haya yote au kinachokuwezesha kufanya haya ni internet, na ukijumlisha na ule ujuzi au ile right type of skill ambayo utakuwa nayo ya kukuwezesha kufanya hivyo. Uzuri wake ni nini? Unakuwa more flexible, unakuwa na muda wa kutosha. Unaweza ukawa na muda wa kutosha ikiwa ni na familia yako. Unaweza ukawa unafanya hiyo kazi at the same time uko kwenye biashara yako. Unaweza ukafanya hiyo kazi at the same time uko safarini, whatever. Unaweza ukaamua leo niko Nairobi, lakini unafanya kazi huko Marekani. Unaweza ukaamua leo niko Abuja, lakini unafanya kazi Ufaransa through internet. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ambayo inaweza ikamfanya mtu aka generate income tena ya kutosha, na ukawa na muda wa kutosha pia wa kuspend na kufanya mambo mengine. Hiyo ni njia mojawapo. Lakini pili, naweza nikaitumia internet kama njia ya kujifunza pia. Mimi kwa postgraduate, nimesoma postgraduate au nimesoma masters, lakini modality kubwa ambayo nilikuwa natumia internet. Kwa muda mwingi sikwenda darasani, lakini nimesoma kupitia internet na nimeachieve kile ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia internet kujifunza, ukapata skill ya kutosha ya kukuwezesha kufanya kazi yoyote na vyovyote. Leo hii ukienda YouTube unaweza ukapata course au videos mbalimbali za kukufundisha namna ya kufanya jambo fulani kulingana na aina unayohitaji. Mfano mzuri, nina rafiki yangu mmoja ni mhandisi naye, lakini anafanya kazi na Wajerumani fulani, ana generate kipato kizuri sana, lakini skill anayoitumia amejifunza kupitia internet. Hajaenda darasani physically, hajaattend course yoyote zaidi ya kujifunza kutoka kwenye internet. Tunajifunza nini hapa? Kila kitu kipo kwenye internet. Inategemea unaenda kwenye internet kutafuta nini. Ukiwekeza kwenye kufocus kwenye kile ambacho mtu unahitaji, unaweza ukafika mbali sana. Kwa hiyo hilo ni eneo jingine ambalo tunaweza tukali explore. Kwa hiyo mtu unaweza ukaamua, sasa hivi labda nataka nijifunze coding. Nataka nijifunze coding labda kupitia lugha gani? Unachagua. Ukishafanya decision, unaenda YouTube. Kuna guidelines za vitabu pia zipo. Kuna course za online unaweza ukajienroll. Kila kitu unakipata ukiwa wherever you are and at the right time, na unakuwa expert kabisa. Na ukishakuwa expert at the same time unaweza ukaitumia hiyo hiyo internet kugenerate income. Unaweza ukaajiriwa, unaweza ukaajiri. Ni njia mojawapo nyingine ambayo naitazama internet kama chanzo cha Generate income. Lakini vile vile ulimwengu wa sasa, internet ndo platform moja ya muhimu sana ya watu kufanya marketing.
Exactly.
Yaani ukienda kwenye social media ni marketing, ukienda YouTube wanafanya marketing, ukienda sijui TikTok marketing, sijui ukienda wapi, all over. Ukitazama vizuri ni watu wana market kazi zao.
Na sorry nikukatishe, umeongea pointi moja muhimu sana na hii inategemea pia ni moja kati ya mipango yangu ambayo niliiweka kuja kuidiscuss katika moja ya video zangu ambazo huwa naziachia, ni kwamba hilo eneo ambalo nalizungumza ni eneo moja ambalo nimegundua tuna misuse vibaya sana.
Na market
Tuna misuse vibaya sana kwa sababu sijui, inawezekana lengo lilikuwa tofauti kwa ambao waliunda hiyo mitandao. Inawezekana aliunda ili tu kuconnect watu, lakini kwa sasa hivi makampuni mengi ili kuweza kupromote biashara zao, yani hicho ndicho wanachohitaji kwamba how can they connect to many people at once kwa kuminimize expense, kwa sababu hapo tayari wamepunguza printing cost, wamepunguza traveling cost, wamepunguza broadcasting costs. Kwa hiyo watu wanafanya for free, lakini na hii ni opportunity ambayo hata mimi ninayo as an individual. Ila sasa watu wengi hasa kutoka Tanzania na actually sio tu Tanzania, hata Ulaya wako pia vijana wengine, anafanya juhudi sana kuposti personal content, yani anafanya juhudi as if ameajiriwa kuposti zile, yani kila siku anaposti kwenye status, akiangalia picha ziko 50, kila siku ana feed information, yani mpaka unasema huyu mtu kama angekuwa ana biashara ya sijui labda viatu ama vipodozi anaposti kwa namna hii, haki ya nani, angekuwa mbali. Kwa hiyo that is a very strong point. Yes.
Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ambayo hatujaifahamu vizuri au hatujai explore vya kutosha, lakini ukitazama vizuri unaona kabisa hii ni platform ambayo tunaweza tukaitumia kutangaza biashara yetu. Mimi niko wapi? Kijijini huko kabisa, lakini biashara yangu inafahamika ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni wewe kujua namna ya kutengeneza content, namna ya kuipromote ifikie kila mtu. Cha msingi ni kuwa na ile relevant idea au relevant business ambayo watu wanahitaji. Kwa hiyo wakati wengine wanafanya kujionyesha kwenye mtandao, wewe unaweza ukawa unaonyesha business yako, hata kama hupati hela kwa muda huo, lakini unafanya business yako inakuwa inafahamika.
Inaonekana.
Kwa hiyo ile kufahamika ndio inakutengenezea wateja.
Yes.
Unaona? Leo hii pia hata banking tunafanya kupitia internet. Vitu vingi tunafanya kupitia internet. Sasa hivi ukitaka kujienroll sijui wapi, unajienroll kupitia internet. Ni maeneo yote, yani mi nitagusa tu general general, lakini ili kumfanya mtu awe aware, lakini internet kwa kweli inaweza ikafanya kila kitu. Kuna kitu kingine kinaitwa content creator au content creating. Kuna watu wanalipwa pesa nyingi sana kumanage akaunti za watu za social media, za makampuni, za mashirika mbalimbali, lakini kazi yao ni kutengeneza content na kuipost mtandaoni. Not necessarily kwamba yuko ofisini, anaweza akawa yuko wherever alipo, lakini anaitengeneza, kazi yake ni kutengeneza na kuposti.
Alafu sasa hapo hapo pia kuongezea niseme kitu ambacho kinanisikitisha. Kama wiki moja hivi nilikuwa na mazungumzo na rafiki yangu mmoja anaitwa James Mari, nadhani utakuwa unamfahamu. James Mari ni mtaalamu pia wa mambo ya kompyuta, amesomea kompyuta na akawa ameniintroduce kwenye idea hiyo hiyo sasa ni mambo ya artificial intelligence kwenye content creation.
Kuna kitu hicho wanakiita chat GDP, kitu kama hicho, na akaeleza kwamba sasa tumefika kwenye mahala ambapo huhitaji hata kuscratch kichwa chako, unapewa kazi kama hiyo ya kucreate content za mtu kuweka kwenye page, ni unafungua tu website moja, unaiambia website tafadhali generate content labda za kufundisha how to make a website. Hiyo application automatically inatengeneza notes ambazo ziko unique, yani hata ukiamua utafute copyright upate sehemu nyingine, una copy, una paste, una deliver kazi. Yani oh my God, yani it's weird. Alafu mtu huyo anapiga zake pesa, maisha yanaendelea. Kwa unakuja kuona yani kuna mstari mwembamba sana kati ya tajiri na maskini, tofauti ambavyo tumekuwa tukiaminishwa muda mwingi sana.
Yanaendelea. Tofauti ni kile, tofauti ya tajiri na maskini ni kile wanachofahamu tu.
Yes.
Lakini hakuna, yani tofauti ni ndogo sana, kwamba huyu anafahamu hiki, huyu afahamu hiki, huyu anaamini hivi, huyu haamini hivi, lakini tofauti sio kubwa.
Sasa labda ili kuweza maanake tunaweza tukajadiliana kwa masaa 24. Sasa twende ili kupata ushauri wako ili tuweze kufanya some closing remarks. Sasa kwa yule mtu wa kawaida ambaye anamiliki smartphone sasa hivi, naamini sehemu kubwa sana ya Watanzania tunamiliki smartphones. Wako wachache ambao hawajapata hii opportunity, lakini wengi wanamiliki, wengi wana access ya internet, wananunua bando, wanatumia. Sasa unamshaurije yule mtu ambaye ana smartphone, ananunua bando, lakini bado anahangaika mtaani kwamba hana kazi, afanyaje kwa kupitia smartphone yake na internet yake ili angalau impe kitu fulani cha kuweka tumboni, lakini pia cha kuweza kuyaongoza maisha yake kiuchumi? Any idea?
Okay. Yes, idea zipo nyingi. Idea zipo nyingi. Kwa sababu gani? Nitazungumzia maisha ya kawaida kabisa kwa mtu ambaye hata ana skills nyingi za kuweza kuajiriwa na nani huko. Let's take an example. Ni kijana amemaliza chuo, hajamaliza chuo, lakini ana smartphone. Ana smartphone, anaweza kawa na kimtaji hata cha shilingi 10,000 tu. Let's say anauza nyanya au anauza mboga, ana account ya Instagram, ana WhatsApp, ana Facebook, ana Twitter, ana whatever. Ana watu kadhaa ambao wako kwenye Instagram, kwenye WhatsApp. Anaweza akaposti, nauza nyanya, nafanya delivery. Watu wangapi ambao hawana muda wa kwenda sokoni sasa hivi?
Yes.
Ni wengi.
Hapo labda hapo hapo pia kwenye nani, kabla hujafika mbali. Unachokiongea ni moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nikaja kujifunza kwamba kuwa na best business idea is not even the factor. Kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kwenda mbele kwa sababu tunaona hapana, nahitaji kuwa na business zaidi ya kubwa kama ya Elon Musk ya sasa hivi, umeona? Kwa hiyo mtu anakaa anatulia, kumbe hata business idea, kwa sababu unachokiongea sasa hivi kuna kampuni inaitwa Wolt, ni kama Bolt vile, na ina operate kama Bolt kwamba wako watu binafsi wanaingia kwenye contract na huyo mwenye kampuni, alafu wanaanza labda ku deliver wateja, kuchukua hapa kupeleka hapa. Sasa ipo inaitwa Wolt, inafanya hivyo, lakini yenyewe ni kwenye upande wa vyakula. Kwa hiyo unachofanya, mtu akinunua chakula chake restaurant, order inakuja kwa driver, driver anampelekea mteja chakula. What business idea is that? Yani kumpelekea tu mtu chakula, yani mtu kama wewe ukipata ile unaweza kusema hapana, ukaiweka kando mwenyewe ukasema bwana, tafuta business idea nyingine nzuri zaidi. Lakini moja kati ya biashara ambazo zinakuwa kwa kasi sana kwa hapa Ulaya, inawezekana soon ikaja Tanzania. Na turudi pale pale kwamba anatumia kitu gani mtu? It's just internet. Iko na app, kupitia hiyo app watu wanaweka oda zao, yeye oda anaipeleka restaurant, restaurant anatengeneza chakula, anampa dereva, na hata gari unakuta ni ya kwako wewe ambaye una deliver. Gari la, kama gari ni la kwako, biashara unafanya kwa maana they don't pay you any salary, they only pay you portion of the fee ambayo mteja analipia kwa ajili ya kutransfer kile chakula. Lakini mwisho wa siku watu wana make a lot of money just by the use of internet.
Kwa hiyo yani unachokiongea is very valid.
Kabisa.
Yes.
Mimi nazungumzia yale maisha ya kawaida kabisa kwa sisi huku, especially huku kwetu Afrika au Tanzania. Kwa yule mtu ambaye sema hana mtaji wa kutosha. Lakini kiukweli mimi ninachoamini ni kwamba fursa zipo nyingi sana sana sana, lakini hatujapata mtu wa kutuambia au hatujaelewa, hatujawa na ile right mindset. Unaweza ukafanya hivyo na unatengeneza. Mimi nishaona mara kadhaa watu hana mtaji lakini ana smartphone, anaweza kuweka bando. Akiweka bando anaweza akachukua oda hata kama hana fedha, anaweza akachukua oda ya mteja kwa sababu ameshasema nauza. Akipewa oda anatafuta hela, anaenda sokoni, anachukua mzigo, anapeleka, akishalipwa anarudisha. Lakini wanasema hivi, anzia pale ulipo. Anza na kile ulichonacho. Unayo idea, anza hivyo hivyo. Idea ndio mtaji wa kwanza. Ukishakuwa na ile idea, unaangalia ni tool gani ulionayo katika mazingira ya kawaida kabisa. Mtu una smartphone, hiyo ni tool ya kukuwezesha kabisa kufanya kazi vizuri kabisa. Huu ni mfano mmojawapo tu. Kuna watu wanatengeneza products, kuna watu wanatengeneza sabuni, kuna watu wanapika cakes. Anaweza akajitangaza. Kwa mfano kupika keki huhitaji mtaji mkubwa sana. Kisha kuwa labda na let's say oven, huhitaji mtaji mkubwa. Na hata kama una oven, kuna wataalamu wanapika kutumia mkaa. Pika vizuri tu. Una smartphone unajitangaza.
Na labda niongeze idea moja ambayo nimeiwaza haraka hapo. Kuna hata swala la upigaji picha. Sasa hivi kuna watu wana smartphone ambazo zina resolution kali kuliko kamera ya kawaida ambayo mtu anaweza akanunua hata kwa 700,000. Ukiangalia iPhone, ukiangalia sijui, sasa siwezi nikataja mitandao yote, lakini simu nyingi zina resolution kubwa sana.
Sure kabisa.
Na mara moja wakati nimekuja hapo Tanzania nilitamani pia na mimi nifanye kazi ya kupiga passport, nikajaribu kuulizia, kuna printer zinauzwa 200,000, printer ambayo mtu una uwezo wa kutembea nayo, printer ya passport. Kwa hiyo idea ilikuwa ni kwamba unaweza kuchukua hii kamera yako badala ya mtu, maana kuna watu inabidi apande daladala alipe 500 aende mpaka mjini kutafuta sehemu akakae apigwe picha sita. Kumbe una uwezo wa kumpiga tu mtu na simu yako pap, uka connect na USB ka printer kako uka print na ukatoa order pale zitoke picha sita, zikatoka picha sita, ukapata zako 3,000. Watu wakajua mtaani kwamba bwana nenda kwa mtu fulani na simu yake na picha inatoka quality. Why not?
Inawezekana kabisa. Kabisa. Let's say ni kwa sababu tunatumia internet, tunazungumzia kwenye mada ya internet, lakini hata isingelikuwa ni huko, still bado mtu unaweza ukagenerate katika mazingira ya kawaida kabisa mtu yanayokuzunguka. Unaona? Lakini sitaki kwenda huko kwa sababu mada yetu imebase kwenye namna tunavyoweza kutumia internet kugenerate kipato. Hata wafugaji siku hizi wanatangaza mifugo yao, wanatangaza product zao za mifugo kupitia internet, and they make a lot of business. Kuna watu wanaandaa nani, let's say ni kijana amemaliza chuo, let's say amesoma agriculture au amesoma hata let's say mawasiliano, anaweza akaandaa seminar hata via WhatsApp. Akatengeneza group lake vizuri, akatrain watu, akalipa hata 2,000 2,000, 1,000 1,000.
Hey, yeah.
Maisha yanaenda. Yani ni katika level
Very obvious. Na actually hiyo ni moja kati ya vitu vingi ambavyo vijana watakuwa waangalie, kwa sababu ukichunguza vizuri elimu ambayo tunapata mashuleni sio kwamba ni mbaya, ni nzuri vibaya sana, lakini kinachomisi tuna misi namna ya kuconnect na mazingira halisi.
Na ambaye anatakiwa kufigure hiyo out, tofauti na ambavyo tumeaminishwa, sio mwalimu. Maanake wengi tunamlaumu mwalimu kwa bwana, the education system, the problem is the teacher. Mwalimu hajatuambia how to do this. No, you are the person you are supposed to figure out how to connect kile kitu ambacho ulichopewa to the real street.
You should be creative. Mimi kiukweli sijui na sijui nilikuwa nafanyaje, lakini toka kipindi nasoma nilikuwa naamini jambo moja kwamba wengi tunaamini kwamba tunasoma ili tupate ajira, lakini sio kweli. Tunasoma ili elimu itusaidie ipanue akili yetu tuweze kufikiri zaidi na kufanya vitu kwa ukubwa zaidi. Ndo lengo la elimu.
Kwa elimu inakuonesha areas of possibility kwamba bwana, kuna eneo hili, kuna eneo hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hichi unaweza ukafanya, kuna hichi unaweza ukafanya, kuna hichi, alafu you choose.
Yes, exactly. Unaona? Lakini vijana wamebaki huko huko. Mtu unakaa nyumbani, unakula kwa mzazi, kula kwa ndugu, unalala, unaamka, unalala, unaamka, unalala, unaamka, kila siku huko kwenye social medias. Hawazi hata siku moja namna hivi nawezaje nikatumia hii resource nilionayo ya social media kutangaza idea yangu. Siku hizi unaweza ukaingia hata mtandaoni pia ukapata, wako donors wengi tu na funders wengi. Ukiwa na idea ambayo ni inagusa community, ukiandaa andiko lako vizuri, watu wana donate, watu wanakuwezesha. Lakini
Na watu wengi ana ujasiri wa kuomba donations kwenye harusi, lakini sio kwenye kutafuta uchumi.
Exactly. Unaona? Exactly. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na ile mindset. Ukiwa na mindset kwamba naweza nikafanya hiki kitu, you just prepare ile namna utakavyofanya na ile convincing power. Na of course kama ikiwa ni relevant idea, huhitaji convincing power kubwa, kwa sababu watu wanafahamu. Ni just tu uwe na ile why and how iwe clear. Watu wapo wengi sana wanaoweza kudonate, wapo watu wengi sana wanaweza kufund, mashirika ni mengi mno. Nafikiri hata wewe kaka Eze ni shahidi. Lakini vijana tumekaa, mtu yuko radhi akaombe, naomba 10,000, kuna 5,000 ya karibu hapo, kuna buku ya karibu hapo, yaani apewe free, lakini sio kushughulisha ubongo.
Hataki kupay the price.
Hataki. Na hakuna maisha ya hivyo. Tuna kila kitu, lakini how we use inabaki kwa mwenyewe, namna atakavyoamua kutumia.
Yes, sasa labda kwenye tujaribu kumalizia discussion sasa. Nadhani tumeshaona kwamba kuna wigo mpana sana wa opportunities kwa kila mtu, sio tu wale walioko Ulaya peke yake ama sio wale matajiri peke yake ama walioko maofisini peke yake, ni kwa kila mtu ambaye kama una access kwenye internet, manake una access to opportunities. Na tumeona shida kubwa ni lack of a right mindset, si ndivyo? Kwa mtu anakosa right mindset, anakosa kujua kuna upana kiasi gani wa opportunity ambazo anaweza akazipata kupitia access ya internet. Sasa wewe unamshauri nini labda kwa kifupi huyo mtu ambaye hana right mindset, hana hizi opportunity, hajaziona bado kwenye internet, lakini he has hiyo access? Kwa maneno machache unamshauri nini huyu mtu afanye nini sasa?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba wengi tunaathiriwa na mazingira yanayotuzunguka na watu wanaotuzunguka. Hilo ni jambo kubwa sana. Ukiwa na watu sahihi, utakuwa na mindset sahihi, kwa sababu kuna mstari mmoja wa Biblia unasema kwamba chuma hunoa chuma. Maana yake ni nini? Ukikaa na mwizi utakuwa mwizi. Ukikaa na mtu ambaye ana attitude sahihi, na wewe automatically utajifunza kumfuata yule mtu.
Ukikaa na watu ambao wana ideas za kujenga, automatically na wewe utajikuta kwamba unaanza kudevelop taratibu taratibu. Kwa hiyo ni kujiposition kwenye mazingira ambayo yanakufavor kwa kile ambacho unahitaji kufanya na kukaa karibu na watu ambao wana uelekeo sawa na wewe. Usipokuwa na uelekeo ambao au usipojua unakotaka kuelekea, kila uelekeo utakuwa ni sahihi kwako. Ukijua kabisa mi nataka niwe mtaalamu labda kwenye finance, ni mfano tu nimetoa, lazima utafute watu, ukae karibu na watu ambao wana uelewa kwenye finance. Ukitaka kuwa mtaalamu kwenye masuala ya internet au namna ya kutumia internet vizuri ikunufaishe, kaa na watu ambao wanafanya hiyo kitu. Hiyo ndo namna bora ambayo inaweza ikamsaidia mtu akaweza kuwa na mindset sahihi kabisa. Na kitu kingine, kuwa na focus kwamba kwa sasa nahitaji hiki kitu, na kwa nini unakihitaji? Lazima uwe na sababu. Why should I know this? Ni ili nini? Kwa sababu wengi unakuta anaamua kufanya kitu, lakini ukimuuliza why, hana sababu. Kwa matokeo yake unakuta anaishia katikati. Kwa cha msingi ni kuwa na focus, ukae na watu sahihi, lakini pia ujisubject kwenye mazingira sahihi. Nafikiri ndo
Na nimependa hiyo ya kujisubject.
nafikiri ndo njia bora zaidi ya kuweza kuwa na attitude na mindset ambayo ni sahihi. Yeah.
Yes, nadhani ningejaribu pia na mimi kusisitiza hapo vizuri kwenye kujisubject. Kwanza kujaribu kuelezea, nadhani utaniambia kama nilikuwa nimekuelewa sahihi, ila kujisubject mara nyingi inamaanisha kwamba yawezekana ukawa wewe kwa hisia zako, yawezekana mazingira yako hayajakuruhusu, hau feel comfortable in that environment, lakini unaamua kujiweka kwa lazima kwamba I have to stay in this position in this way ili kufaidi yale matunda fulani. Sasa faida kubwa za kuweza kujisubject ni nini? Kwa sababu inajulikana wazi kwamba binadamu huchoka kufanya vitu vingi. Yaani unaweza ukawa unafanya vitu positive ukajikuta unachoka, unaishia njiani. Unaweza ukawa ni issue ya kusoma vitabu, kuna wakati unafika unachoka. Hata kwenye ndoa unaweza ukaingia kwenye ndoa na mwanamke ambaye unampenda vibaya sana, lakini huwa inafika mahala unaona kabisa unachoka. Kwa hiyo kujisubject kwenye mazingira fulani ni kama kujiwekea wigo kwamba hata ikitokea siku nimechoka, I have to continue. Kwa ni kujitia pingu kwamba bwana, hata siku nikitaka kukuacha, hii pingu inishike na wewe nisikuache. Ndio maana ya kujisubject. Na namna gani ambazo unaweza kutumia kujisubject? Ameshasema hapo Rishiandumi, find people, tafuta watu, jicommit nao kwamba bwana, I have to stay with these people. I have to stay with these people. Ifike mahala ukitaka kukimbia, watu wakuulize, bwana wewe vipi, ulisema unaanzisha biashara, kwa nini hujaanzisha biashara?
Yeah, sure.
Wewe bwana ulishasema, kwa nini hujafanya? Pale umeshajiweka kwenye mazingira ambapo hata wewe unapotaka kupumzika kwa mtu kwambia bwana weka ni sasa leo unataka kuamka, bwana wewe bwana, hata nikifanyaje naomba uniamshe saa 11 asubuhi. You have subjected yourself to waking up. Kwa hiyo mtu anakupiga kofi, bwana bwana, hebu niache sasa nachoka, lakini kwa sababu umeshaongea, ulishaamua kwamba bwana, aisee, wakati mwingine huwa napitia lakini unashindwa kuamka asubuhi, naomba uniamshe. That is subjecting yourself, na ina faida kubwa sana kwa sababu kila binadamu huwa anachoka, ila tofauti ya wale wanaoendelea mbele huwa wanatafuta namna ya kujicommit sehemu ambazo wanajua zitawapush mbele. Ndio labda na mimi ndio, yes, na mimi labda kwa maneno machache alafu nitakupa uweze kutoa neno la mwisho ni kwamba moja kati ya maneno ambayo ningeweza nikawashauri watu wengi ni kwamba sisi kama OQP pia tunafanya usomaji wa vitabu.
Yeah, exactly.
Rich ameshauri kwamba lazima uwe na mindset sahihi, na mindset sahihi inaanza kwa kujifunza, kupata taarifa kutoka sehemu mbalimbali. Wewe hapo ulipo tayari una mindset ambayo uko nayo ambayo umepata kwa mzazi, mzazi amekuwa anakuambia kila kitu kila siku, umetoka kupata kwa friends, kutoka kwa walimu na vile. Kwa hiyo una mindset fulani, lakini swali ni kwamba Unadhani mindset imekufaidishaje mpaka sasa hivi ambayo kuna? Kama haijakufikisha popote, inamaanisha kwamba haina manufaa kwako na it's time to change. How do you change that? You have to upgrade. Ndio maana watu wengine wanakuambia upgrade yourself each and every day, kwa sababu huwezi kujua ulichonacho hakina ama kina faida kiasi gani, ila unavyozidi ku upgrade, unavyozidi ku widen your perspective, ndivyo unavyozidi kukaa kwenye sehemu nzuri ya kuona opportunity nyingi zaidi na namna ambayo unaweza ukatumia vizuri zaidi. Kwa kama hauna namna ya kuweza kukaa na kusoma vitabu, subject yourself kwa kuweza kuungana na sisi. Sisi kama OQP tuna organize usomaji wa vitabu ambapo tunasoma kwa pamoja, tunaulizana maswali, na actually kwa sasa hivi mimi ndio msimamiaji mkubwa wa hii program. Kwa hiyo hata inapotokea ukijicommit kwamba nataka kusoma kitabu, nitakufuatilia, nitakuuliza leo umesoma kitabu, nipe comment, nipe hichi. Wako baadhi ambao wameshindwa, lakini wako ambao wamefanikiwa, na wengi wamekuja wamenishukuru sana kwamba bwana, hatukuwahi kufanikiwa kusoma kitabu tukamaliza, lakini sasa hivi nimesoma kitabu cha tatu na nimefaidika kwa namna hii. Nadhani nitafanya utaratibu naweza kuweka hizo testimony later open, alafu utakuja kuona. Inakuwa ni jambo la msingi sana. Ndio Rishandumi, labda kwa sentensi moja, muda umeshatupa mkono kwa kumalizia, alafu tuweze kufunga program. Tutarudi siku nyingine kuweza kuongea kirefu zaidi.
Okay, hamna shida. Nafikiri kwa kumalizia naweza nikasema kwamba ukitaka kufanya kitu lazima ulipe gharama. Hakuna namna unavyoweza kutoka bila kulipa gharama. Na siku zote unapotaka kutoka kwenye comfort zone ni vita.
Yes.
Kwa lazima uhakikishe unapambana, unashinda ile vita ya kutoka kwenye comfort zone. Huwa siku zote mabadiliko huwaga, kubadilika sio rahisi. Lazima ulipe gharama ya kufanya changes. Kwa hiyo hilo lazima tuambiane wazi kabisa, wazi kabisa. Kuna tabia fulani huipendi, unataka kuiacha, you must pay the price ili uweze kuiacha ile tabia. Kuna jambo unataka kuliachieve, you must pay the price ili uweze kuachieve lile jambo.
Yes.
That's all. Na hicho ndicho ambacho naweza nikakuachia kwamba lazima tukubali kulipa gharama. Hakuna kitu kinachokuja bure au kirahisi, lazima tulipe gharama.
Ndio, mimi nikushukuru sana Rishandumi na nitastopisha rekodi muda si mrefu, lakini naomba ubaki online tuweze kufanya finalization za kwetu. Yes, ila nikushukuru sana kwa ambacho umeshare, ambacho naweza nikawajulisha wanaotufuatilia ni kwamba nategemea discussions zitakuwa continuous. Nitaendelea kufanya discussion na Rishandumi kwa sessions zijazo. Nitaendelea kufanya discussion pia hizi na watu wengine pia ambao ninaamini wanaweza kuwa na mchango kwenye mawazo yako. Hakikisha unafuatilia hizi sessions, hakikisha una subscribe ili upate notification, hakikisha una like video na pia comment kama una idea ya ziada. Wewe haupo kwenye session hii tukaongea kwa pamoja, lakini naamini una uwezo wa kucomment pale. Nadhani pia kwenye upande wa Facebook labda na LinkedIn una uwezo pia hata wa kupost hata video. Share your comment, tuambie na wewe unawazaje, una idea gani mpya ambayo mtu pia kama akifanya ataweza kwenda mbele. Na kumbuka lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaanza kufunguana akili wa Tanzania. Muda mrefu sana tumeachana, muda mrefu sana tunalalamikiana, tunalaumu serikali, tunalaumu wazazi, tunalaumu wapi, kila mtu tunamlaumu, ila ifike mahala tuache tuachane na neno lawama, tuliweke pembeni, tuanze kuulizana, guys, is there any way we can make out of this opportunity? Is there a way tunaweza tuka make this into a product? Alafu tuanze kupeana hizo idea. Naamini tukianza kufanya hivi tutafika mbali, na sisi kama OQP Community Network tumeanza, naamini na wewe unaweza kuanza, sio lazima ukawa part of ya community yetu. Unaweza uko ulipo, do something like I'm doing now. Mimi nikiona mtu mwingine anafanya kama anafanya sasa hivi, I will be so glad, nitafurahi sana. Kwa hiyo nikushukuru tena kwa mara nyingine. Nitastopisha rekodi sasa hivi alafu tutamalizia discussion yetu offline.